Mambo vipi? Uko fresh? Najua uko poa sana kwa wewe ambao unasikiliza na kuangalia channel yetu. Of course, umesubscribe na umekuwa kwanza pia kupata notification ya channel yetu. Big time sana kwako. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba sasa hivi maisha ni marahisi sana. Unajua una enjoy, unafurahi, lakini pia kuna matukio kibao ambayo always yanatokea sehemu mbalimbali ambazo tunaishi. Nataka nikuletee story moja ambayo imetokea huko ambako wananchi wa kawaida pia wanaishi. Na hii imetokea nchini Kenya. Bwana mchungaji mmoja wa kanisa la kaunti ya Nyamira nchini Kenya aliripotiwa kumuua mke wake akimtuhumu kumwambukiza virusi vya ukimwi kisha na yeye kujiua. Katika kisa hicho kilichoacha watu midomo wazi, mchungaji huyo George Abisa inadaiwa aliacha ujumbe wa barua kabla ya kujiua iliyosaidia kutambua chanzo cha mauaji hayo. Katika barua hiyo, mchungaji huyo amesema amefikia uamuzi huo baada ya mkewe kumwambukizwa kwa makusudi maambukizi ambayo aliyapata kutoka kwa mwanasiasa mmoja ambaye alikuwa akichepuka naye. Inadaiwa wiki iliyopita mnamo Oktoba 5 wezi hao mchungaji pamoja na mkewe waliingia kwenye mtafaruku mkubwa baada ya mchungaji huyo kugundua kuwa mkewe amemwambukiza virusi vya ukimwi. Mchungaji huyo kwa ghadhabu alichukua kisu ambacho alitumia kumchomea mke wake mara kadhaa hadi alipopoteza maisha. Mara tu baada ya mkewe kumuua mke wake, aliandika barua kisha naye akajiondoa uhai wake. Polisi walifikia eneo la tukio ambapo walichukua maiti yao na kuipeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali moja ya Nyamira huko nchini Kenya. Sasa hichi ni kisa ambacho kimetokea Kenya, na unajua vile ambavyo mapenzi yanakuwa yanaumiza eh? Na of course kuna la kujifunza hapa. Wewe ambaye sasa hivi unasikiliza na unaenjoy kusubscribe channel yetu, najua kuna namna ambavyo wapenzi wanatakiwa kuaminiana pia. Nadhani kilichotokea hapa ni usaliti tu ambao wengi wao hawapo waaminifu sana kwenye ndoa zao, lakini pia kwenye mapenzi yao. Kikubwa endelea kusubscribe. Nasema asante sana kwa wale ambao enjoy kusikiliza na kusubscribe channel yetu ya Huru Online Media. Mimi ni Seba Tanzania, of course, nakukaribisha sana na sana na sana na sana. Karibu.